Ah, baria. Salamu alaikum.
Alaikum salaam mzazi.
Vipi salama lakini?
Sawa.
Upo lakini? Nahodha amekuta.
Nauza yule pale.
Ah, yuko juu.
Ile pale napiga maji ile.
Ah, inshallah baadaye basi. Ah, inshallah endelea na kazi.
Ah, karibu tena bosi wangu.
Ah, inshallah.
Karibu.
Haya.
Halo. Habari. Mambo nakuwaje? Kwema. Poa, baadaye. Takupigia baadaye.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari yako?
Salama lakini.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Mambo nakuwaje?
Salama mpaka sasa hivi.
Naam, leta habari.
Haya. Nauza mimi kuja kuomba kazi
Naam. Ndio, inshallah. Kazi gani?
ya uvuvi.
Uvuvi ngumu lakini utaiweza?
Nitaweza.
Sababu kwanza ushawahi kufanya kazi ushawahi kufanya?
Kikweli bado sijawahi.
Kwa sababu bwana kazi hii hapa bwana ina mitihani. Ushaelewa?
Ndio.
Mitihani yake kwanza, afya yako kwanza iwe nzuri. Ukiwa na wimbi ni mtihani mkubwa. Ushaelewa? Alafu sasa zana.
Sana za nini?
Zana ni kuhusu leseni na mpira kujifunikia mvua nao.
Hivyo sina, lakini nitatafuta.
Afya yako vipi?
Mpaka saizi kiafya yangu nashukuru alhamdulillah.
Maanake usije kuwa una yaani afya yako usije kuwa na wasiwasi wasiwasi, kwa sababu unaweza ukaenda siku nyingine kuna upepo mwingi.
Mimi nashukuru mpaka saizi afya yangu ni mzima alhamdulillah.
Kuna maradhi ya kifafa ni mtihani shehe.
Mimi afya yangu ni mzima nashukuru alhamdulillah mpaka saizi.
Kwa sababu itakuwa watu wamelala, uyasikia umeanguka tu hatukujui. Na hujasikia tu yule mgeni wetu uko wapi, kumbe ndo upo.
Naweza kuhusu afya yangu mimi ni mzima mpaka saizi.
Okay.
Afya yangu ni mzima na kuhusu lesson hiyo, kuhusu huo mpira yote inshallah nitaleta.
Yaje. Kuogelea je, unajua?
Kuogelea kidogo na piga piga.
Basi inshallah kesho kwa uwezo wa Allah ushatimiza hizo zana zako, au kama itashindikana leseni hamna wasiwasi, siku mbili tatu hamna wasiwasi, lakini utazidi ufuatilie leseni kwa sababu leseni ni muhimu katika kazi yako.
Naweza kwenye kuogelea. Basi inshallah, lakini kazi ipo
Kazi kama kawaida, tukijaliwa kesho tukijaliwa saa 10 ulishafika mapema kesho kwa uwezo wa Allah.
kesho. Basi inshallah.
Jitahidi.
Haya inshallah. Asa. Aha, na hoza, asalamu alaykum.
Salamu, habari yako?
Kwema kabisa, salama.
Safi, kwema.
Nashukuru alhamdulillah.
Mambo yanakuwaje?
Shwari. Kana hoza napandisha juu tena.
Ndio, kwa sababu chombo kile kile tulomwacha ukakiachia ngurunzi wazi, ndo kama hivyo. Kimezama chote kile.
Kwa hiyo kimesema chote. Hiyo safari ya kuelekea nchi za nje tena.
Nchi za nje vipi?
Shemeji yangu ameniambia kanguruzi unauzwa nchi za nje.
Ama kweli wewe hujawahi kuvua hata siku moja bosi wangu.
Kivipi yani?
Yaani si ndo kama hivyo unavyoongea unasema sijui nini ngurunzi sijui nini na njiti tu tunachonga unatia basi kesi imeisha.
Unasema vipi nahodha?
Hilo ni jiti tu unachukua hapo unachonga kesi imeisha.
Nahodha. Kwa hiyo shemeji vile anavyosema na kuna nchi za nje kwenda kununua nguruzi. Kwa hiyo ni jiti tu la kuchonga.
La kuchonga tunaokota tu jiti lolote.
Sasa nahodha, basi tuchonge tu jiti tuweze tukachomeke.
Kwa leo si rahisi kwa sababu kimezama kiko kititi chombo, kwa hiyo haiwezekani kwa siku ya leo.
Sitakwenda kutoa maji.
Hakitoki maji, maji hata ukitoa maji ndo yanaingia na kuwa ni yale yale.
Shemeji yangu anavyosema kama nguruzi na kwenda kununua nchi za nje. Kwa hiyo anatudanganya mle ndani. Ni kitu cha kuchonga tu. Ngoja nikae na nahodha. Na mimi nitapata mingi kupitia kwake. Nitajua nini maana nguruzi.
Sehemu hivi nataka niende.
Wapi tena? Humu ndani ni kwetu. Ukiwa humu ndani mpaka tuone kutoka nje. TV pia kuangalia kweli jamani.
Eliza, unajua kwamba mimi hapa ni mgeni. Sielewi popote. Naogopa kuja tena siku nyingine hapa. Kaje kwa yale masuala ya kuelekezeana vidole hapa. Pale pale pale. Itakuwa shida.
TV ndani ipo. Kula unakula tuende wapi? Kamu.
Haya. Ila baadaye nitajua Mungu akipenda.
Basi haina shida. Haina shida.
Kwa hiyo baadaye Mungu akipenda.
Haya, poa, haina shida. Haya. Lakini kiumbe ndio mara moja.
Vipi? Unahitaji nikusaidie kuosha vyombo ni? Mimi na cheti.
Hapana.
Naam.
Kumbe na shida.
Basi elezea shida yako.
Lakini kumbe mimi chacha kukaa peke yangu.
Una maana gani?
Nataka nije huko unakaa wewe.
Hi? Wewe. Hey. Sasa hilo ndo tatizo. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni hapa. Unanielewa vizuri? Halafu dini yetu haituruhusu kuishi na mwanamke aliyokuwa sio mke wako ndani. Sawa? Ila labda nikusaidie, nitawaza. Baadaye nitakupatia majibu.
Ni pesa hivi.
Kama itawezekana basi
Hata sema baadhi wanajikunja kunja hivyo tena.
nikuoe.
Unasema
Kama kutakuwa na uwezekano utakubaliana na hilo, basi ni bora nikuoe.
kweli?
Kama utakubaliana na hilo.
Unasema ukweli?
Hilo naongea ukweli kwamba kama utakubaliana na hivyo basi nikuoe tu.
Niko tayari kunioa.
Uko tayari? Basi
Nimefurahi muda mrefu, sio muda mrefu sana.
kweli.
Nimefurahi sana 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 sana. Yaani nashukuru sana Mungu.
Sasa usijali, mimi nitakuoa.
Kweli?
Kweli.
Na
Haya, sasa na jingine la kuongezea kwamba wewe ongea na baba. Mueleweshe kila kitu, baadaye utanipatia majibu.
basi kwa mimi nitamwambia baba, nitaongea kila kitu afanye kazi.
Haya. Ila baba mkali yule atakuelewa kweli?
Baba atanifahamu kumwambia mimi mwanae mimi kumzaa mwanae. Baba nizaa mimi basi. Mimi sasa atanifahamu baba.
Basi sawa, wewe endelea na majukumu na hutosahau umeacha chungu jikoni. Ndio ukaunguza tena ikaja kwa majanga. Maana leo naona una furaha.
Siunguzi. Ndio nitaanza usingizi mzuri kabisa leo.
Kwa hiyo siku zote niko ulali hapa.
Shida na kuwaza wewe kila siku.
Subutu. Mimi mwenyewe sikuwahi.
Wow, wacha ukweli.
Basi usijali, usijali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Basi poa na shida.
Haya, asante. Akija baba nisalimie.
Haya. Haya.
Wanangu, sasa hivi tusha kuunga udugu sana zaidi kwako wewe, tushaanza kuchanganisha damu na haya masuala. Kwa kusema kweli, nimefurahika naye.
Asante sana.
Ujio wako umekuwa wa maana.
Asante sana baba.
Na hata mama yenu nimezungumza na simu, amefurahika sana na ile swala.
Asante sana.
Kakupeni baraka nyingi sana.
Asante sana.
Hata utakuja Zanzibar kuja tembelea.
Mimi nawakaribisha sana baba. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Haya, jambo nataka kukwambieni usia mmoja. Mimi na mama yenu tuko miaka 40. Matatizo yanatokea katika nyumba, lakini sio nje ya nyumba. Matatizo fanyeni humu ndani, ikishindwa mnakwenda kwa wazee. Lakini sio tena mnakaa barabarani, barazani humo, utanitambua sijui nini, haileti maana yoyote. Mnanifahamu?
Ndio baba.
Usikia baba.
Muishi kama ndugu, damu moja. Kitu ninachokusihi zaidi, utulivu wa mke na ustahimilivu, na uwe mstahimilivu wa mume. Shida ziwe zenu, Sio shida tena kwa majirani. Kwani matatizo majirani matoka nje hapo mkatukanana. Sitopendelea swala hilo. Kwa sababu mimi na mama yenu mwaka wa 40 tunao tunagombana kwa sababu ukorofu kidogo lazima tutoke, lakini wetu sisi hajui msingi.
Sawa sawa.
Sana nakupeni na sana nyie mwe makini sana na swala la ndoa. Ndoa ni kitu cha ustahimilivu. Ndoa ni kitu cha ujasiri wa mume na mke. Shida zisitoke nje.
Asante.
Nadhani nifahamu vya kutosha.
Nasikia baba.
Na.
Ila baba, mimi niseme kwamba nitoe shukrani zangu za dhati. Na pia kwamba nimefurahi sana kwamba tumeshirikiana kihali na mali. Japo kwamba watu wangu hawakuja wote, lakini tuliwaona kuja kuhakikisha au kushuhudia.
Na kwenye shughuli si lazima mje yote, wakilishi tuna inatosha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwanza na wao huko waliko kwa ajili ya kwa kufika hapa na tukahitimisha hili swala. Kwa hiyo baba na nyinyi nawakaribisha Zanzibar au na Pemba yake.
Mimi nategemea sana kuja Pemba.
Naam, karibu sana baba, nakukaribisha.
Unafika Pemba kwanza au unafika Unguja kwanza?
Unguja kwanza alafu ndo nakwenda Pemba.
Tafanya siku na mimi je tembea Zanzibar.
Baba kweli usijali. Kwani sasa hivi hapa tuweke matumaini kwamba baadaye uje useme wajukuu wote Pemba au Unguja.
Sawa.
Alafu mkirudi muje na karafuu, mnichukulie na halua kidogo kwenye vikopo.
Naye.
Na umenikumbusha swala moja baba.
Naam.
Hizi karafuu zinazaa chini au kuna miti unatambaa au unanyoka?
Baba, mkarafuu inakuwa kwanza ni tende lile linaanguka. Ile karafuu ikisha pia inageuka tende lile, inakuwa ni kubwa imenenepa inaanguka chini. Kwa hiyo ile inakaa kwa muda pale, baadaye inaanza kuchipua. Kwa hiyo ikichipua tena ile inakuwa moja kwa moja unakuja juu tu. Kwa hiyo tena nachukua kipindi chake cha msimu panazaliwa karafuu.
Ujitake unakuwa kama mkorosho.
Kama mkorosho. Kama mkorosho.
Haya, kwa hivyo mimi sina zaidi isipokuwa maneno nilokuambieni na maneno kama haya, kama ingekuwa mama yenu ingekwambieni haya, muyatie maanani, muyasikilize vizuri.
Sawa baba, tumekusikia. Sijui na mke wangu naweza kuwa na mawili matatu kidogo akaongea.
Babu, kwa sababu uende Zanzibar baba utakuwa bahari baba.
Bahari.
Maji.
Maji lazima nitaanza kuchukua Mwanza kuchukua mazoezi. Ya
Bwana niende baba mimi kwanza mwanao, wewe utakuja naye nyuma yangu.
Baba unajua huyu anaogopa Nungwe. Kuna sehemu moja huko ukitoka Unguja kwenda Pemba kunaitwa Nungwe, anaiogopa.
Pana wanyama wengi au?
Maji mengi sana.
Maji.
Kwa hiyo anaogopa.
Maji mengi ndio utazama.
Au uzami wewe nakutania.
Mume wangu.
Haya. Mimi nipo hapa naangalia angalia kidogo alafu nipate kuondoka kidogo.
Okay, basi sawa. Alafu baba, TV kama inakuwa bei gani?
Kwa huku si hali sana, hii inafika 150,000.
Okay. Basi sawa.
Zanzibar? Zanzibar kia?
Zanzibar hizi baba mpaka uende kwenye Mayusdi ndo angalau unapata 200,000.
Haya.
Kumbe zina bei kubwa eh?
Sasa usisahau kwenda kwa yule Bi Fatma.
Twende basi sasa hivi muda tena huu.
Kwa hiyo baba, mimi nahisi kwamba tumeongea mengi.
Sasa tutaongea zaidi.
Kwa hiyo sisi tu ni kuyazingatia na kuyafanyia kazi.
Haya.
Kwa hiyo
Haya.
Hata kuna watu choyo na kulinda huyo.
baba huyu
Baba anamlinda huyo.
Na mama ukipika leo sitaki chakula kingi, ita kidogo tu.
Baba.
Kweli.
Baba naye. Kwa sababu ule chakula gani?
wewe unataka kumpasua baba tumbo wewe.
Wamuza chakula na mumeo.
Haya baba.
Haya baba, asante.
Asante.
Tupo hapo kwanza kidogo.
Haya haya. Karibuni tena.
Haya inshallah.
Haya baba.
Baraka inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie wakae kwa salama na amani. Tupate wajukuu wa kulea.
Ah.
Ujio wake nimekuja na baraka. Baba mkwe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama kwema.
Alhamdulillah, upo?
Safi, mambo yanakuwaje?
Mambo yasemaje?
Salama sana.
Unaonekana rafiki yangu siku hizi.
Tupo bwana, njaa kali msee.
Na leta habari zaidi.
Unajua tena?
Mboga pwani siku hizi.
Nipo hapa hapa, njaa kali, njaa kali msee.
Karibu. Ah, karibu.
Lete habari zako.
Habari fresh.
Freshi kabisa.
Leo mbele leo.
Leo bwana, nipe tambi zile darzeni moja na chanja mbili
Tambi zile moja, chanja mbili na chengine.
na pepa namba 5.
Apepa na namba 5.
Namba 10 nipe.
Namba 10.
5 ndogo 10 hiyo.
Haya. Chanja mbili.
Pepa moja namba 10 hiyo.
Namba 10.
Eh.
Chengine.
Haya bwana, piga hesabu zako.
Haya. 50 67.
67, andika basi.
Kwa hiyo sio keshi au?
Kesho tukijaliwa kwa uwezo wako, usijali.
Haya.
Usijali, kesho kwa uwezo wa Allah, omba dua.
Haya. Andika hapa leo. Tarehe ngapi leo?
Tarehe?
Tarehe ngapi leo? 21. Tarehe 21 mwezi wa 7. Ndio pamoja. Kwa keshi shilingi 67,000.
Kwa hiyo haya, nihifadhie, nihifadhie.
Kwa hiyo sasa ngoja kufungie basi. Kipole mkija kipole huko. Ili visitirike vizuri.